Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa pili 2025, majira ni ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 10 saa za Afrika Mashariki, na mimi ndio Rajabu Akili Kabonga, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ili kuwa kwanza kupata hizi habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Na ili pia kupata matukio mengine tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambayo iko pia YouTube, na usikose pia kushare kule na kusubscribe Baraka1 TV Channel 2, na utakuwa unapata haya matukio yote ambayo yako yanaendelea sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So namuona Ankis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, Yasimu Bagumasa kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mawali Papira Japo kutoka Afrika Kusini na Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dedon Butoto kutoka Michigan, pia Kiza Salum, Akili Mashaka Ayamba kutoka Krono hiyo USA, wote hao wakiwa wanasikiliza vizuri sana Baraka1 TV. So watu wanajiuliza bwana Baraka1 TV, tuambie Kamanyola, tunasikia Kamanyola, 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 Kamanyola. Watu wanauliza kwamba tuambie Kamanyola, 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 Kamanyola. So habari zingine zinakuja kwamba Kamanyola iko wapi? Iko mikono ya nani? Mikono ya FARDC, mikono ya nani? Mikono ya Wazalendo, mikono ya nani? Kwa taarifa ambayo niko nayo ambayo nawaletea ni kwamba Kamanyola c'est vrai iko récupérée na M23 na hivi wako tayari Luvungi, na leo hii asubuhi wamekwisha kufika Sange. Hizi ndo habari ambazo niko na kuleteni. Kuanzia hivi tayari M23 wamekwisha kufika Sange na direction yao iko inasonga mbele, wanataka waingie mpaka ndani ya mji wa Uvira. So hali ambayo iko sasa hivi ni kwa wazalendo, wao wamekwisha kujipanga. Tushasema kwamba hatutakuwa tunazungumzia programu ambazo ziko zinafanyika za wazalendo kutokana na masuala ya security. So inabidi mambo mengine pia kuwa na yaweka bila kuyazungumzia sana, kuyataja sana. Lakini kwa uhalisia ambao hupo ndo hiyo. Huo ndo uhalisia ambao hupo mpaka sasa hivi jinsi tuko tunaongea mida hii. Ufahamu tu kwamba kila kitu kio kinaenda na mpango, na baada ya wazalendo kuweza kuchukua mji wa Uvira wameweza kupanga mipango yao kama ya jinsi watakavyofanya pale. So mengine yote tutaambiana kulingana na muda jinsi huko unakwenda, lakini cha kujua cha kuweka akilini ni kwamba Kamanyola, Luvungi, Sange wako pale wa M23. Hii ni kutokana na taarifa kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya wakaaji wa pale, pia kutoka kwa watu wa mashirika ya kiraia ambayo yanapatikana hayo maeneo. Habari nyeti ambayo tumepata ni kwamba Michel Rukundo Makanika ameweza kuuawa huko maeneo ya milima ya ngazi za juu za Minembwe, na ameuliwa baada ya frappe nzito kutoka kwa FARDC na Wazalendo ambao walikuwa wapo katika operation huko kwa takriban wiki moja na nusu sasa hivi. Na habari hizo zimeweza kutangazwa na Jenerali Kibukila, Lieutenant General autoproclame Kibukila mtetezi, amesema kwamba inawezekana Makanika atakuwa amekufa baada ya pigo walopata Twirwaneho pamoja na Red Tabara huko maeneo ya Minembwe kupitia muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. So hii itakuwa ni habari moja njema sana kwa upande wa Wazalendo na kwa upande pia wa wote ambao wanapinga uwepo wa makundi ya kijeshi kama vile Twirwaneho, Red Tabara, Makanika ye mwenyewe, na ambaye anabaki ni msaidizi wake Sematama.
Haijajulikana kwamba Sematama naye pia alikuwa kwenye hicho kikao ambacho waliweza kuuliwa ama vipi. So habari zingine zote tuko tunaenda tunaziverify, tutakuja kuzikamilisha kwenye habari zetu za moto za saa 12. Tunajua kwamba mambo ni mengi huku, tunapigana Uvira, tunapigana Minembwe, Lubero, wapi, siasa jinsi ziko zinaendelea. So mambo yanakuwa yako yanazidi kuwa mengi na taarifa pia na zenyewe ziko zinazidi kuwa nyingi, so inabidi kuweza kuzitafuta ili tuweze kukuletea taarifa ambazo zimekamilika. Utafahamu tu kwamba Makanika alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kikosi cha Twirwaneho, na pia Makanika huyo huyo ni mwenye asili ya Kitusi ambaye ana pretend kuwa Mnyamulenge, wanaojiita kwamba ni Wanyamulenge, wakati Mulenge sio ya Watusi, Mulenge ni ya Wafuliru. Makanika Michel Rukundo aliwahi kuwa mwanajeshi wa FARDC na aliweza kukimbia jeshi la FARDC akaenda kusimamia kikundi hicho ambacho kinaongozwa na Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo, Joseph Kabila, huku akiwa parene na Paul Kagame. Hawa ndio viongozi wakubwa wa hichi kikundi cha Redi cha Twirwaneho, kama ulikuwa huna taarifa. So kuweza kupigwa kwake kutakuwa ni advantage kubwa, kwa sababu walikuwa na programu ya kusema kwamba Makanika aweze kushuka wapi Fizi, adhibiti Fizi, adhibiti Baraka na wengine washuke mpaka Uvira ili wakutanane na M23 ambao wako wanakuja. Endapo Makanika atakuwa ameweza kuuliwa kule, kutawa demoralize Twirwaneho na kuwapa pia na nafasi kubwa FARDC na wazalendo ambao wako katika position ya defense, kwa sababu wao wako wanafanya defense na hawa wako wanafanya occupation, preoccupation, tout ça, vitu kama hivyo viko vinasukuma na kufanya wajaribu kuingia, lakini kukomaa kwa FARDC na wazalendo ndiko kunazidi kuleta hizi changamoto. Kwa hiyo watoto wa Fizi, itakuwa ni habari njema kusikia Makanika amekufa. Itakuwa ni habari njema. Bo, siwezi souhaiter mtu akufe, siwezi takia mtu kufa. Kutakia kifo kwa sisi waandishi wa habari inakuwa ni jambo ambalo sio hobi yetu, lakini ikitokea kwamba mtu fulani amekufa, tutalizungumza mtu fulani amekufa kutokana na hivi na hivi na hivi na hivi, ndo na hiyo ndio inakuwa iko hivi. Na hizi habari zimetoka kabisa kwa Kibukila yeye mwenyewe mtetezi luteni jenerali wa kikundi cha wazalendo tarafani Fizi, MPDAC nafikiri. Yeah. Bo, kama sio MPDAC, kama nimekosea jina la mouvement, bo itakuwa ni hivyo, lakini Kibukila anajulikana sana tarafani Fizi, Uvira, Kongo yote. Ni moja kati ya wapiganaji wazuri sana wazalendo na wenye kuwa na force kubwa na nguvu kubwa tarafani Fizi, jijini Baraka, wapi kote tarafani Uvira, jijini Baraka, Bukavu. Ni mtu maarufu. Ukitaja wapiganaji wazuri sana kwa upande wa Fizi, huwezi kosa kumtaja Kibukila, huwezi kosa kumtaja naye pale na wengine wengine wote wazalendo ambao wako wanafanya fierte ya territoire ya Fizi. Ndio maana wanasema kwamba Fizi ni tofauti na sehemu zingine. So hiyo ndio habari ambayo tulikuwa tuko nayo kwa upande wa Makanika. Na jambo jingine pia, wazalendo wote wa tarafani Fizi wanahitajika kuweza kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kutetea tarafa na kutetea pia province, maana ujio wa M23 unawaweka wa raia wengi katika wasiwasi mkubwa, huku wakiwahitaji raia kuweza kutulia majumbani kwao na kutokupaniki, maana mambo yote yako yanaenda yanawekwa katika usimamizi vizuri. Wanasema vitu viko yanaenda vinakuwa katika control, so watu hawataki kuhahaha huku huku huku, no, no, no. Inabidi mtulie ili kuweza kusikilizia nini ambacho kiko kinafanyika na nini ambacho kitakuja kuendelea kutokana na avance ya M23. Na mwiko saa 9 saa za Afrika Kati, ambako huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Emmanuel Mangombe pia namuona Hassan Salumu, Hassan Ramadhani pia namuona, na sijamsahau pia ndugu yangu kutoka Nairobi Kenya, bwana Meshaki, habari gani bwana? Wakongomani wanakuwa katika wakati ambao kila mmoja ana mawazo chanya, mawazo mazito kwa ajili ya kuweza kutetea taifa, na hii inatokana na mazingira ambayo watu wako wanapitia ya vita na mambo mengine. Lakini yote kwa yote, ningehitaji kwanza kuweza kusikiliza hii ili tuweze kusonga mbele kwa mambo mengine ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hamjambo tena bwana journaliste, habari ya saizi, habari ya mchana. Ndiyo, tunamshukuru Mungu si wamoja kwa kuiona tena siku ya leo, na mahali popote mlipo ndugu zangu na wasalimu. Ya, huu ni muda wa kila mmoja mkongomani anapashwa achangie kwa mawazo yake, kwa maono yake, ili kwamba tuangalie jinsi tutaokoa taifa letu la Kongo. Huu sio wakati tena wa kulaumiana, sio wakati tena wa kuchekeana, sio wakati tena wa kuangalia ya nyuma, bali tuangalie future yetu, bali tuangalie vizazi vyetu ambavyo viko vinakuja, mahali ambapo vitaishi watakuwa namna gani. Ndugu zangu Wakongomani, mimi napenda kuambia hivi kwa sababu huu ni wakati sisi sote kufunguana macho, kuwekana huru, tusaidiane kwa mawazo. Na kitu ambacho nitaka kuchangia sana ni kusema kwanza, ni kupatia, yani kama vile kusikitika sana kwa ndugu zetu wa Bukavu na mahali popote ambapo mko naendelea kusapoti ili jeshi la M23. Kitu ambacho hamjui mtakia kijua baada sa vitu vinaharibika, sane Kongo yetu inaanguka, inakuwa pabaya, njo tutakia jua na kugundua ukweli, kumbe tulikuwa ni kudanganyikiwa, kumbe tulikuwa hivi na hivi. Sane nchi yetu ya Kongo ishaanguka. Lakini kwa wakati ikingali muda mzuri wa kusimama na kuiokoa taifa letu la Kongo. Nilipenda kusema nini? Ndugu zetu wa Kongomani, tuache kudanganyikiwa na wa viongozi wetu wakina Vital Kamerhe, Joseph Kabila na wenginevyo. Joseph Kabila alitawala miaka mingapi? Alifanya nini kwenye nchi yetu ya Kongo? Hao wote wa Vital Kamerhe walifanya nini kwenye nchi yetu ya Kongo? Njo watu ambao tuko naenda kuunga mkono. Hao wote sio watu wa kusapoti hata kidogo. Sisi Wakongomani ni nani ndio wanaweza turoga kwanza ili tukue sababu vile viduru, tukue wayuma hivi fulani. Sisi Wakongomani ni nani ndio wanaweza kuturoga? Tukue wayuma hivi, tukue sababu vile viduru, watu na hatuna akili sawa. Tunaishi kwa utawala wa Kabila. Alifanya nini? Alifanya nini Joseph Kabila? Alifanya nini? Nini ni Joseph Kabila alifanya? Lakini Tshisekedi anaingia hapa hapa tu jana, anaanza tuletea masomo ya bure wa salere kwa maaskari wetu ilikuwa anaanza panda na vitu, anaanza na rekebisha kimoya kimoya, lakini hakuna rekebisha hawa wapumbavu tena. Joseph Kabila na Vital Kamerhe wanainuka tena ili kwamba kumpiga vita, kwa sababu waliona ya kwamba alivunja mikataba yao ambayo walipeanaka, kwa sababu nchi ya Kongo ilikuwa na mikataba na huyu Museveni na huyu imbwa huyu Sekelete Paul Kagame. Kila mwisho wa mwaka alikuwa anawalipa pesa. Sasa wakati Tshisekedi anaingia anasema ile mie siwezi fanya. Ndio maana kama kuna sikia huko naita Tshisekedi msaliti, ni kwa sababu ya hiyo alikataa kutimiza mikataba yao. Ndugu zangu, mimi si politicien, mimi si mwanasiasa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuitetea nchi yetu ya Kongo. Tusione gisi inaanguka na tuko tunaona. Tuachane na washenzi. Luniluko tu ni tumuunge presida wetu Tshisekedi Antoine Tshilombo Fatshi Beton. Asiwe naye mtu wa kudanganyikiwa tena, asimame kama vile mwanaume, kama vile Ndayishimiye president wa Burundi, asimame kama vile Traore president wa Burkina Faso, asimame Apinge hili, aweke hili, aseme hivi na ni hivi. Mimi kila siku niko nasema lululuko tu gisi taifa letu la Kongo, jeshi la FARDC wote wanapenda rushwa, wanapenda usaliti mtupu. Ile ni geste kidogo tu. Wazalendo wameshajitolea kupigana vita. Kwa nini rais wetu asiwaunge wazalendo mkono na kushikamana nao na kuambia FARDC chini silaha chini? Si ndio strategie ni huyu nani Unyangaragata Paul Kagame anatumia. Sasa anatumia nani M23. Paul Kagame ndio ako nyuma ya M23, anatumia M23 kama vile yani yeye ndio njia, M23 ndio njia, naye ako nyuma yake, ako na msukuma. Naye ndio hivyo president wetu atumie hawa wa raia ambao wamejitolea kupigania nchi, achane na hao washenzi hawa wa FARDC wasaliti wakubwa, achane nao. Na Lululuko apatie adote maskari au FARDC silaha za kutosha, vifaa. Mungu pamoja na Mungu huyu Jehova Jire tunayemwomba ataleta amani, atatetea nchi yetu ya Kongo. Tuko tunazidi kuomba mchana na usiku, na amani itapatikana tu kwenye ardhi yetu ya Kongo. Bwana Tshisekedi awe makini sana, awe makini, awe serious, asikuwe mtu wa kugeuka geuka. Akisema na anasema, achane na ile mambo ya kuongozwa kama vile mwanamke. Yeye ni mwanaume, ashimame kama vile mwanaume na aitetee nchi yetu ya Kongo, na sisi wanaraia tuwe nyuma, hapana kudanganyikiwa na washenzi Vital Kamerhe, huyu nani Joseph Kabila pamoja na ba M23 wanasema watatuletea amani. Amani gani wataleta wakongomani wenzangu? Hakuna amani. Na kwenye hivi vita kama hatupati amani, ndugu zangu wakongomani, niko nawaambia tutaishi maisha ya tabu kila siku kama hatuinuki na kuipigania kwenye hivi vita. Mama, baba, ndugu, kijana, tusimame tuokoe taifa letu. Kama tusimami, tutajikutana sisi sote tunaangamia. Ndio maana sana kitu ambacho naweza tukasema ni kwamba ni kusimama tuwe uhodari, tuachane na mambo ya upuzi, tuachane na mambo ya ukorompio, tuachane na mambo ya kudanganyikiwa na washenzi wa kina Vital Kamerhe, hao watu wa Joseph Kabila. Hao njo wanajua, njo walitengeneza hivi vita ni yao, ili kwamba waendelee na mambo yao. Sisi wana Kongo tuende kuendelea kuteseka tu, wao waende wanapora mali wafaidishe familia zao, jamii zao. Sisi wana Kongo, sisi wa raia simple tukose makao, tukose nafasi. Ndio maana Lululuko, Bwana Tshisekedi, Bwana Tshisekedi, sikia malalamiko ya wananchi. Sisi ndio tulikuweka hapo kwenye pouvoir, hapana kusikia malalamiko ya wengine. Unapaswa ndio usikie malalamiko ya raia. Lululuko, nchi ya Kongo ni nchi tajiri, ina mambo mengi, ina dhahabu tupu. Nenda Risi iko pale, Japan iko pale, China iko pale. Tuangalia mwizo nchi zenu utakula nazo tu encore contract nabo bapatie kazi. Sisi Burundi shajitolea na mwanga wa jeshi nchini Kongo, na wewe ndio nyuma yao sasa, uwasupport, usiwavunje tena moyo, wasupport sasa kwa kila hali yoyote. Kama hii mwaka itakuwa ni mwaka wa kama Kongo itaingia kwenye nani, kwenye crise, kama pesa zitaisha, okay, acha pesa ziishe, ila tu amani ipatikane. Kama hii mwaka utasema bwana, unaona nilikuwa nishapanga hivi lakini pesa ziliisha, tupiganie mwaka kesho ndio tuanze project. Okay, sisi wananchi tuko tayari, tutaendelea kuishi na kufata hiyo amri, ila tu kwanza, cha kwanza tunachohitaji ni amani. Baada ya amani, fungula makampuni makubwa ya dhahabu. Baada ya kukula contract nao wa China, juu China ndio nchi ya maendeleo. Baada ya kufanya nao, bwana, nishawaambia ndio hivyo ndio hivyo, mnasaidiana nao mkataba, bwana, naomba ingieni nchini mwangu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, contract tu, dhahabu ziko tele. Sasa siki ni nini ndio Tshisekedi hakuna ogopa nini, ndio anga nachunga nini, ndio anga natetema, sio hakuna ogopa nini. Yeye ndio rais, yeye ndio kutoa order, yeye ndio kutoa mamlaka. Sasa sijui nini ndio anga naogopea. Ndio bwana journalist, sana kabisa, tuko hapa kwa ajili ya kuleta maono na mawazo yetu sisi wananchi, ili kwamba tusaidizane katika vita hivi, twende kuvishinda tu pamoja na Mungu wetu tunayemwomba, tutashinda vita hivi. Asante sana. Tunahitaji kabisa tuamuke sisi wana Kongo, tuache kudanganyikiwa nao washenzi, tuache kudanganyikiwa nao wapumbafu, tuache kudanganyikiwa nao hao wapumbafu wa kina Vital Kamerhe, wa Joseph Kabila, hao watu wa Paul Kagame. Hakuna watafanyizia Wakongomani baada tu kuja kututesa na kutunyanyasa. Leo oda hii inatoka, Pigisheni vipara. Kesho yoda itakuwa mwana tafanya hivi ni hivi. Kesho yoda itakia kuwa tutembee uchi. Kesho yoda itakia kuwa tufanyiwe hivi. Kesho itakia Wakongomani kama sijui niseme namna gani. Amkumbuki wakati wa mnonasisi. Mnonasisi. Labda huu vijana au vijana wa mdemila ndio wako na shuriki ndani, wako nashtukia kuona M23 ngoseme na kila leta amani. Wewe ushaishi na Mnyarwanda au mbone mzuri? Mnyarwanda ni mtu mbaya sana. Mama mjamzito ako nakuwa na ujauzito anamwambia tosha mtoto wako. Bana mzalisha na siku za kuzazi Afrika. We baba wanakwambia yani ni vitu vya unyama tu. Maana kwambia baba kamata mtoto wako mche mkino mtwange muue. Ndio mnataka tena turudie katika hayo maisha. Yeni Wakongomani, amkeni, mwache ustupid, mwache ujinga, mwache upumbavu. Tuamuke, tushikamane mikono, tuikale pamoja, tuache masiasa, tuache ubaguzi wa rangi, tuache ubaguzi wa kabila. Yetu ni Mfuliru, huyu ni Msemalingala, huyu ni nani? Hapana, tuachane na ile. Ni muda wa kuikala chini na kuzungumuza na tupate amani na suluhisho ya kutibu hii kidonda, maana kwa sababu ni ugonjwa na ni kidonda hiki. Tutafute dawa ya kutibu, tuangalie mbaya ni nani, tuangalie adui ni nani, mubaya tumpige, adui tumpige, mchocheaji tumpige, wale wote tuwapige, na nchi ya Kongo itapata amani ya kudumu. Ndugu zangu, tusimame imara. Huu ndio mwaka wa kupata amani. Kama tupate amani kwa mwaka huu, kwenye vita hivi, ndugu zangu, tutaishi maisha haya. Kwanza ni yatakuja yatazidia haya ambayo tuko ndani ya hii ambayo tunaiishi leo, yenye yako nyuma itakuwa ni hatari kuliko haya ambayo tunayaishi leo. Ndio maana tumupinge kabisa adui asipate nafasi. Tuwaunge wazalendo mkono, vijana tujitoshe kwa wingi, tuipiganie taifa letu la Kongo. Hatuna ingine taifa isipokuwa hii nchi ya Kongo. Mwe mnapenda mwende ishi utumwani huko Marekani, njoo raha yenu wazungu waendelee kutucheka. Mnapenda mwende ishi makambini huko hivyo, mengine mataifa endelee kuwacheka na kusema mlikimbia mafasi yenu mnaanza kia huko mautumwani. Wakongomani, tuamuke, tuache ujinga, tuache kudanganyikiwa. Tumeshachoka na siasa za wa Vital Kamerhe, tumeshachoka na hizo zote, tushagundua ni siasa chafu, tutashinda tu. Ndio maana naenda kusisitiza sana na vijana wenzangu, ndugu, baba, mama, tusimame, vaeni silaha. Aliye na mkuki aitoe, aliye na mpanga autoe, aliye na kisu aitoshe. Kama unaona jiwe ndio utaweza kumpiga adui, tosha jiwe, tumfukuze adui mbali, tusitike kudanganyikiwa, tusitike kuwa korompio, tusitike ku Pesa ni bure ndugu zangu, pesa ni bure. Watakupa pesa utazikula zitaishi, lakini udongo hautaishi, utadumu milele, utaendelea kuishi pale, kizazi na kizazi kitaishi mpaka Yesu Kristo atakuja huko kwa amani na raha. Lakini pesa wakikupa $1,000 utaikula kwa muda mchache itaishi. Wakikupa ngapi utazikula kwa muda mchache zitaishi. Lakini udongo, ukiwa na amani ya raha, ukiwa na amani ya moyo, tutaishi kwa amani na kwa umoja, na vyote tutavifanya pamoja na Mungu. Na vita hivi natumaini ninaoni tuko tunawaombea ndugu zetu wazalendo sana. Shimameni kwa jinsi mmejitoa na msivunjike mioyo, mzidi kuwa hodari na Bwana Yesu Kristo ataendelea kuwapigania. Amen.
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV, na big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuitizama Baraka1 TV. Kitu ambacho naweza kukazia ni kusema tu kwamba ndugu zangu, lite ambayo watu wako wanaipeleka haiko kwa ajili ya mtu, haiko kwa ajili ya DVD, ni juu ya maisha ya wananchi na nchi kwa zaidi ya miaka inayokuja. Miaka ambayo tumetoka nayo huko na mpaka sasa hivi ni michache, lakini miaka inayokuja ndio mingi kuliko miaka ambayo tuko nayo sasa hivi. Sasa can you imagine kwamba unaacha nchi sasa hivi itawaliwe na mtusi, nchi sasa hivi itawaliwe na mgeni. Unafikiri baada ya miaka 100, miaka 200 nini kitaendelea? Ushaelewa? Kwa hiyo tufikirie, tusije kuja kuwa vikwazo kwa watoto wetu, watuone kwamba sisi ambao tulivivre hii mavenema tuko wapumbavu. So inabidi tuwatengenezee mazingira ambayo wao wakija wakute kwamba wazee wao walifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana hatutakiwi kumpa nafasi adui ya kututawala. Wale wote ambao kunaona wanakuja wanasema oh, sawa sawa sawa, ni vile, lakini adui akwagi mvamizi akwagi mzuri.
Ili wakati angali anaingia sehemu ndo anakujaga na maneno matamu, anakudanganya, lakini baada ya siku mbili siku tatu ndo utaona rangi yake ambayo iko nayo. Kwa hiyo tusikubali kupumbazwa, tusikubali kuwa watumwa. Ni lazima tusimame, kila mtu asimame ili aweze kutetea taifa. So hii ni Baraka1 TV na huku unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unaweza kutumia namba ambazo unaziona hapo na hivyo utawasiliana na timu ya Baraka1 TV. Hiyo namba iko ni kwa WhatsApp, just use the number WhatsApp na tutaweza kuwasiliana vizuri sana. Pia usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambayo iko YouTube. Pia kule share, subscribe ili uwe unapata matukio mbalimbali kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.